Sikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwako nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu yako kwako nimesogea mtini pako unisafi kwa damu yako. Kila mmoja inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Baba asante kwa ajili ya neno lako. Tumwambie Baba asante kwa ajili ya watumishi wako mbalimbali uliowainua katika nchi ya Tanzania, mitume na manabii, wainjilisti na wachungaji na walimu. Mwambie Bwana asante, na tuombe kwa pamoja kama kanisa, tuombe msamaha na rehema pale ambapo kanisa halikuwaheshimu watumishi wa Bwana, halikuwatambua, likawasengenya, likawapiga. Hebu tumwambie Bwana kwanza, tumshukuru Bwana kwa ajili ya watumishi aliyowainua Tanzania. Ameinua mitume Tanzania, ameinua kuna manabii Tanzania, ameinua kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna wazee wa kanisa, kuna viongozi mbalimbali. Hebu na tuonyeshe heshima na shukurani. Mwambie Baba asante kwa ajili ya watumishi uliowaita Tanzania. Kanisa liombe kwa juhudi. Hebu na tuonyeshe thamani hiyo. Hebu na tutambue, tumwambie Bwana asante. Tutawatambua, tutawaheshimu, lakini tumwambie Bwana atusamehe pale ambapo kanisa la Tanzania halikuwaheshimu watumishi wa Bwana, halikuwatambua watumishi wa Bwana, likawanenea maneno mabaya. Tumwambie Bwana nisamehe kanisa, nisamehe kanisa, awasamehe kina Miriam, awasamehe kina Miriam, awasamehe kina Miriam. Nami nasimama mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, mtumishi wako Musa aliomba rehema kwa ajili ya Miriam aliyepigwa ukoma, akaomba akasema, Baba mpoze. E Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya kanisa la Tanzania ya kutokuwatambua watumishi wako, kwa kutokuwaheshimu na kuwapenda, kwa jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine wamevunjika moyo, wengine wamefunga milango, wamebeba mabegi, wakaondoka, wakaacha huduma kwa sababu ya yale maneno, kwa sababu hawakupewa staha, kwa sababu hawakustahiwa. E Mungu wa mbinguni, wengine wamefanya kazi kwa uchungu, katika jina la Yesu kanisa liombe hizi dakika chache. Hebu mwambie Bwana nisamehe kanisa pale ambapo hatukuwastahi watumishi wako, pale ambapo hatukuwapenda watumishi wako ipasavyo, pale ambapo tumewanena watumishi wako vibaya, mwambie Bwana tunaomba rehema. Ewe unayefuatilia maombi haya, wewe ni Mkristo, popote pale ulipo, hukumpa mchungaji heshima, hukuheshimu watumishi wa Bwana, hukumheshimu mchungaji wako, hukumheshimu askofu wako, hukuheshimu wazee wa kanisa. Unamwona mzee wa kanisa ni kama mama mwenzako tu, huna heshima, huna adabu, unaongea tu hovyo, unamsema vibaya mtumishi wako. Hapo ulipo unapofuatilia ibada hii, ninaomba uungane na ibada hii. Unaweza ukatubu hapo ulipo. Msiwaseme watumishi wa Bwana vibaya, msiwaseme vibaya watumishi wa Bwana. Mumewasengenya watumishi wa Bwana, mumewasema vibaya huko nje, mumewafua nguo, mumewasemesha maneno mabaya. E Bwana, ulisamehe kanisa. E Bwana, samehe watoto wako. E Bwana, uturehemu. Unaweza kulia, naomba ulie. Hii dhambi ina madhara makubwa, hii dhambi ina madhara makubwa. Wale wana wa Israeli wakapigwa, sio Miriam tu alipigwa na ukoma, ila safari ilisimama, ila safari ilisimama. Wakasimama kwa siku 7, hawakuendelea na safari. Kwa nini nataka ukwamishe safari? Kwa nataka usafishe safari ya kanisa kwa kuwanena watumishi wa Mungu vibaya. Miriam akafungiwa nje muda wa siku 7, na hizo siku 7 watu waliacha kusafiri.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Unaona ni kawaida.
Mfereji mwanala Musa
Watu hawakuendelea na safari kwa muda wa siku 7 kwa sababu ya dhambi ya Miriam na Haruni kumnena kaka yao vibaya. Usisababishe safari ya kanisa isimame. Naomba mwambie Bwana Yesu, ni maombi ya dakika chache sana haya. Sitarajii unaweza ukachoka kwa muda mdogo namna hii. Na hicho ndicho kitu ambacho mimi nagombana nacho. Kanisa lisiloweza kuomba hata lisali moja, kanisa ambalo baada ya maombi ya dakika 5 linamunyamuna mdomo, hilo sio kanisa. Tunahitaji kanisa liwe na uhai. Kanisa lenye uhai ni kanisa linaloheshimu watumishi wake, ni kanisa linalowathamini, linawaona wachungaji kama nyota.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Naomba mwambie Bwana, nyota ya mchungaji wetu iendelee kung'aa.
Katika jina la Yesu Kristo tunakusihi mfalme wa mbingu na nchi,
Mwambie Bwana, ninaomba nyota ya kiongozi wetu, mchungaji, katibu, wazee wa kanisa, kiongozi wa kina mama, nyota, hebu omba nyota yangu endelee kung'aa kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo,
Na mwambie Bwana, nisaidie nisiwe sababu ya kuzima taa.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jiweke wakfu, mwambie Bwana, nitamtambua mtumishi wako, nitawatambua, nitawaheshimu, nitawapenda, nitawasaidia.
Tunahitaji uwepo wako Bwana Yesu na msalaba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tusaidie mfalme wa mbingu na nchi.
Kuna ukoma ambao unawapiga watu kwa sababu ya ibada hii. Mwombee mchungaji wako, mwombee mchungaji wako, mwombee Bwana amlinde, mwombee Bwana ampe maisha marefu. Yeye ni taa kwa ajili ya maisha yako, yeye ni taa, ni wewe tu haujui. Mwombee Mungu ambariki, Mungu ampe mafuta, Mungu amjalie taa yake iendelee kuwaka.
Tunaachilia uwepo wako, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia kibali chako.
Mwambie Bwana asinipungukie, Mungu anipe neema, Mungu anipiganie katikati ya vita.
Tusaidie jemadari Kristo.
Nisifanye kazi kwa kuugua, nisifanye kazi kwa kujuta kwamba Mungu ndiye alileta hapa.
Katika jina la Yesu.
Wapendwa, tumeitwa tufanye kazi ya Mungu, tunapita. Mimi hapa nimekuja kufanya kazi ya Kristo tu kwa majira yangu, sina ajenda nyingine. Waombeeni watumishi wa Bwana. Bwana watie nguvu, Bwana wape neema, Bwana wape neema. Mwombee mchungaji wako, mwambie Baba mpe afya njema, na mwambie Bwana nitampenda, nitamstahi, nitamheshimu.
Jina la Yesu Kristo.
Hebu omba sasa, mwambie Mungu nipe neema kumheshimu mtumishi wako, kuwaheshimu watumishi wako, awe ni mzee wa kanisa kiongozi, awe ni katibu, awe ni mama kiongozi. Wakati mwingine wa mama mna wengi wanakuwa na roho ya dharau, ya kudharauliana. Mwambie Mungu, naomba nipe neema kumheshimu kiongozi wangu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba uliowainua.